Course mimi naitwa Ali, karibu jioni yangu na Nasir Alfan tupige na story namna ambavyo ameiona ligi Tanzania bara kuelekea ukingoni kabisa, kwa maana ya michezo mitatu ikiwa imesalia kuweza kumpata bingwa, lakini Young Africans leo kama atafanikiwa kushinda mchezo wake dhidi ya Mtibwa Sugar atatangaza ubingwa rasmi, ukiwa ni ubingwa wake kwa mara 31, lakini ukiwa ubingwa wake wa mara tatu mfululizo chini ya Rais Engineer Hersi Saidi na Arafat Haji wakiwatoa Yanga kifua mbele. Nasi tuko vizuri?
Alhamdulillah, vipi nawe?
Ama kwema?
Shwari kabisa.
Ulikitarajia hiki kuona Young Africans wakitangaza ubingwa kabla ya michezo mitatu kumalizika?
Yes, ilikuwa inaonekana wao kidogo daraja walilopo wao ni kubwa sana kulinganisha na wengine. Azam na Simba wanadondosha alama kirahisi sana kwenye baadhi ya mazingira ambayo hutarajii kwamba wanaweza wakadondosha, wao wanadondosha. Kwa hiyo kuanzia mwanzo mwa ligi mpaka hapa tulipofikia, Young Africans hakuna kipindi ambacho wali drop performance, labda kidogo kipindi ambacho tulipisha AFCON. Baada ya kurudi pale, unajua wachezaji walikaa muda mrefu sana bila kucheza mechi za mashindano. Kidogo mechi zile za mwanzo walikuwa naona kuna kitu hakipo sawa, lakini Yanga wamekuwa timu bora sana kuanzia mwanzoni mwa season mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana wazi kabisa.
Ubingwa mara 31 kwa Young Africans ni mafanikio makubwa kiasi gani?
Ni makubwa sana, mabingwa ya kihistoria, timu kongwe zaidi nchini. Wamekuwa imara kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni historia kubwa sana kwenye nchi yoyote, kwa timu ambayo wao ndio wametoa ubingwa mara nyingi zaidi ya timu nyingine yoyote, hiyo ni historia kubwa sana, ni historia ya kipekee kwa ajili inaweza kufanya na timu moja tu kwenye kila nchi. Haiwezi kwamba kila mtu akawa anashikilia rekodi ya kutoa mataji mengi katika kila ligi. Kwa hiyo ni kwa kila nchi inakuwa ni timu moja moja tu. Kwa hiyo ni historia ya kipekee kusema kweli.
Engineer Hersi amefanikiwa zaidi.
Of course amefanikiwa, amefanya kazi kubwa sana, japokuwa haikuwa rahisi. Nafikiri misimu yake miwili ya mwanzo kidogo ilikuwa challenge sana, lakini baada tu ya kuipata ile ramani ya mafanikio, umeona ameendelea kushikilia pale pale na ameendelea kuboresha zaidi. Alianza na mataji ya nyumbani hapa, msimu wake wa kwanza wa mafanikio alichukua ubingwa wa ligi na ubingwa wa Azam. Kwenye michuano ya CAF hakufanya vizuri sana, nafikiri walitolewa mwanzoni kabisa na wale jamaa wa Nigeria wale Rivers, ile walitolewa kabisa, alafu msimu wa pili wakaja wakatolewa na Al Hilal wakaenda fainali ya Confederation. Msimu huu ameenda hatua ya robo fainali ya Champions League. Kwa hiyo umeona kila msimu wamekuwa wanajichallenge wenyewe kwamba msimu wa kwanza mafanikio walichukua tu mataji ya ndani, lakini kwenye michuano ya CAF hakufika popote. Msimu unaofuata wakatetea mataji ya ndani, lakini wakafika hadi fainali kwenye Confederation. Msimu unaofuata tena wametetea tena mataji ya ndani, lakini wakapiga hatua zaidi kwenye michuano ya Champions League mpaka robo fainali. Kwa hiyo wamekuwa ni viongozi ambao hawaridhiki na mafanikio ya ndani tu wanayoyapata, lakini wamefanya cha ziada zaidi na uongozi uliopita wa Yanga. Kupata tu ya mataji ya ndani sio story sana. Yanga ameyapata toka akiwa na Manji ama kabla ya Manji, lakini hizi hatua ambazo wamekuwa wanazipiga pia kwenye michuano ya CAF ndo zimekuwa mpya kwa Young Africans.
Unadhani Yanga anawazidi nini vilabu vingi vya Tanzania?
Anachowazidi ni wanasema ni ufasaha tu wa maamuzi yao haswa ya kifootball. Kwenye maeneo mengine inawezekana kukaa hakuna utofauti sana, lakini kwenye zile decision za kifootball Young Africans ndipo hapo ambapo wanawazidi sana wenzao, kwamba nani ambaye anatakiwa asajiliwe, nani ambaye anatakiwa atoke, coach gani ambaye wanamhitaji. Ndio klabu ambayo imekuwa na utulivu sana kwenye benchi lao la ufundi. Wamekaa na Nabi kwa misimu miwili na nusu, misimu miwili ya mafanikio, baadaye ameondoka, amekuja Gamondi, wamedumu naye mpaka hivi sasa anaenda kuwapa taji. Lakini ukiangalia wapinzani wao hata kwenye mabenchi yao ya ufundi kumekuwa kuna mabadiliko ya mara kwa mara. Simba walianza msimu na Robertinho, ameondoka Robertinho, amekuja Benchika, Benchika ameondoka, hivi sasa yupo Mgunda. Mgunda hajakabidhiwa timu kwa muda wote, ni kama kiateka tu, kwa hiyo naye atatoka, atakuja kocha mwingine. Azam nao at least season hii wamedumu na Dabo, lakini nao kwa msimu walikuwa wanabadilisha hata mara tatu benchi la ufundi.
Kitu ambacho hakileti afya, kinawanufaisha zaidi Young Africans. Kwa hiyo Yanga kwenye yale maamuzi ya kifootball wao wamekuwa wanayapatia sana, wanajua nini ambacho wanatakiwa kufanya, lakini upande mwingine hawa wapinzani wao ni kama hawajui nini ambacho wanakitaka. Exchange ni nyingi sana, kwa hiyo haiwezi ikawa inaleta afya. Young Africans wamekuwa wananufaika sana kwa ajili decision nyingi za kifootball wao wanaonekana wanazipatia zaidi kushinda wapinzani wao.
Tukisema Young Africans ndio timu bora Tanzania, tuko sawa?
Yes, upo sahihi. Kipimo cha ubora ni kile ambacho unaenda kukiachieve mwishoni mwa season. Young Africans wametawala huu mpira karibu kwa hii misimu mitatu. Ubingwa wa ligi umekuwa ni haki yao. Kwa muda mrefu sana hawajapoteza mechi yoyote ya shirikisho. Wametoa ubingwa mara mbili mfululizo. Maana hii shirikisho ni knockout stage, mechi moja moja tu. Maanake kama angekuwa amepoteza angekuwa out, lakini unaona wamechukua ubingwa mara mbili mfululizo, tayari wapo hatua ya nusu fainali, wataenda kucheza na Ihefu, wanayo nafasi ya kufika fainali na kuendelea kulitetea taji lao. Kwa michuano ya ndani ni kama yote wameishikilia. Kwa hiyo wao wamekuwa timu bora, of course, yes.
Lakini licha ya kuwa na timu bora tumeona Engineer Hersi ni kama anaendelea kuboresha sehemu ambayo anaamini panaweza kumletea matatizo mbeleni. Kwa Young Africans ni sehemu zipi ambazo unaamini Hersi katika safari zake ni sehemu anapatazama kwa jicho la tatu zaidi?
Kujimotivate yeye mwenyewe. Unajua kama inafikia mahala unahisi kwamba ushamaliza kila kitu, unakuwa unapoteza motivation. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwako kuweza kushuka. Lakini kila siku kama unakuwa unajihisi una kazi ya ziada ya kufanya, unakuwa motivate zaidi. Kwa hiyo unapambana zaidi kuelekea juu zaidi. Kwa hiyo nafikiri haya mafanikio ambayo wameyapata mpaka hivi sasa hayajawachukua kuhisi kwamba tayari wamemaliza. Kwa hiyo kila siku wanajimotivate wenyewe kupiga hatua zaidi, na ndivyo inavyotakiwa kufanyika kwenye hizi club. Kila siku kuendelea kujipa malengo ya mbali zaidi. Kwa hiyo hata kama Young Africans season hii wamekuwa labda na kikosi imara kiasi hichi, lakini lazima wataangalia jinsi ambavyo wanaweza wakaboresha zaidi. Labda wapige hatua zaidi kwenye michuano ya CAF. Automatically kama unaweza ku raise standard kwenye michuano mikubwa kama ya CAF, haiwezi kukusumbua ligi ya nyumbani. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo unaweza ukajimotivate kila siku, isifikie hatua wakajihisi kwamba tayari wameshamaliza. Kama unafikiri kwamba umeshafika kwenye ile, yes, kama umefika mwisho kabisa, maana yake unakuwa unarudi chini. Lakini kila siku kama unajimotivate, unaangalia jinsi gani ambavyo unaweza ukapanda zaidi.
Yanga wako sahihi kumwacha Joyce Lomalisa na kumwingiza fullback wa TP Mazembe?
Trick kiasi fulani ni gambling, lakini wao inawezekana wakawa na sababu zao. Moja labda injury msimu huu Lomalisa zimekuwa zinamsumbua mara kwa mara, michezo mingi sana amekosekana. Nafikiri karibu nusu ya mechi za msimu ambazo Yanga amecheza Lomalisa si sehemu ya kikosi cha kwanza. Kwa hiyo inawezekana akawa anataka mtu ambaye ni sure thing zaidi, kwamba guarantee anaweza akawa anapatikana mara kwa mara, na inawezekana labda pia kwa umri wake, kwa jinsi ambavyo ametumika Lomalisa, akawa labda washa sense kwamba hivi sasa ni kama anaanza kudrop kidogo, kwa hiyo akawa anahitaji mchezaji mwingine ambaye bado career yake ina vitu vingi sana vya kufanya. Mfano kama ilivyo kwa Yao, Yao bado yeye mwenyewe anajihisi ana deni kwenye career yake, lakini Lomalisa kidogo age, ameshacheza club nyingi, injuries zinaanza kumsumbua, na kwa umri wake kama season hii injuries zimemsumbua kwa kiasi hichi, unategemea kwa msimu ujao pia labda zitaendelea kumtafuna zaidi, kwa ajili age imeenda na injuries za umri mkubwa kidogo huwa kila siku zinavyoenda ndio jinsi ambavyo zinaenda kukuweka nje zaidi ya uwanja.
Kwa kumwacha Skudu Makudubela ambaye usajili wake ulikuwa na promotion kubwa sana.
Yaani hiyo nafikiri inawezekana ikawa ipo wazi sana. Skudu of course amekuwa kama ni mchezaji wa kufurahisha tu mashabiki, tena nje ya uwanja, hajafurahisha mashabiki ndani ya uwanja. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya uwanjani hakitoshi. Inawezekana tuna wachezaji wengi sana ambao ni wazao wanaweza akakifanya hichi ambacho amekifanya Skudu ndani ya Yanga. Amekuwa tu squad player.
Amekuwa ni mchezaji ambaye huwezi hata ukampa nafasi labda kwenye baadhi ya michezo ambayo unasema sasa labda tupumzishe baadhi ya wachezaji alafu tumpe nafasi Skudu, hata hicho kwake imeonekana hawezi kukifanya. Maana kuna baadhi ya mechi Yanga labda ametoka kwenye Champions League huko amekuja kucheza labda mechi za shirikisho hizi, labda unategemea umpe yeye, lakini bado unaona kuna wachezaji wazao wanastahiki nafasi hiyo zaidi yake yeye. Mfano Farid, kipindi ambacho anapatiwa nafasi anaweza akakupa kitu zaidi ya Skudu. Kwa hiyo na imefikia mahala unamuona kabisa mchezaji mwenyewe hata yeye mwenyewe amepoteza tena ile hali ya upambanaji, yani kwamba hata yeye mwenyewe anaona kabisa mwishoni mwa season mimi nitaachwa, basi kwa hiyo niendelee tu kufurahisha mashabiki nje ya uwanja, then nitakapofikia mwishoni mwa season kama nitarudi zangu nyumbani basi itakuwa hivyo.
Gamondi pamoja na Nabi, nani amefanikiwa zaidi kwenye kikosi cha Young Africans?
Wote wamefanikiwa. Wajua Nabi ana unasema ana ni kama sijui nataka nisemeje, lakini Nabi ana heshima yake ndani ya Yanga kwa ajili yeye ni kocha ambaye ameisimamia hii project ya Yanga kuanzia Yanga ile ambayo watu walikuwa wanasema Yanga ya matopeni ile, kuja hii Yanga ambayo sasa imeshajipata, hii Yanga ambayo kila mtu anaiogopa. Hii ni project ambayo ilianza kusimamiwa na Nabi. Alikuta Yanga haina mwelekeo mzuri, na ndio maana ile nusu ya msimu wake hawakupata ligi, hawakupata hata kombe la shirikisho, mataji yote hayo Simba aliondoka nayo. Yeye alianza kuisimamia hiyo project kuanzia chini kabisa, ndo alisuka hii ya Young Africans. Yeye kwa kiasi kikubwa alihusika kwenye kusafisha baadhi ya wachezaji, kina Mukoko hawa, chini yake ndo aliingia Bangala pamoja na Khalid Aucho. Kwa hiyo Nabi aliwatengenezea from scratch Young Africans timu nzuri sana ya kiushindani, na bahati nzuri baada ya muda ukaanza kuona sasa, na nafikiri moja ya vitu ambavyo Nabi atakuwa ameondoka alafu havijamtia dosari, kuna dosari ilikuwa inamnyemelea kwamba Nabi ni mzuri kwenye mechi za ndani tu, lakini ikija swala la michuano ya CAF sio mzuri sana, lakini msimu wake wa mwisho akaifikisha hii timu hatua ya fainali kwenye Confederation. Kwa hiyo Nabi ana heshima yake ndani ya Young Africans. Yeye ameitoa hii timu kuanzia chini mpaka kuileta kuwa timu tishio, tena sio tishio tu ndani ya Tanzania, mpaka Afrika nzima. Kufika fainali sio kitu kidogo, na ndio maana kwa umri wetu sisi hakuna timu nyingine ambayo imeweza kuachieve hiyo kufika hatua ya fainali kwenye Confederation zaidi ya Young Africans. Kwa hiyo Nabi ana credit zake, lakini Gamondi naye ana credit zake kwa ajili Gamondi amekuja kuichukua timu ambayo tayari inafanya vizuri, timu ambayo mashabiki wanamkumbuka tu Nabi. Kwa hiyo ameingia under pressure kweli kweli, ametoka amekuja kuingia kwenye timu ambayo ni kama ilikuwa na kocha ambaye ameshaingia kwenye mioyo ya mashabiki. Yanga walikuwa huwaambii kitu kwa Nabi. Kwa hiyo sio kazi rahisi kuja kuingia kwenye timu ambayo isha set standards zake kwamba standards ni ubingwa kwenye mataji yote ya nyumbani, standards iwe ni kushiriki vizuri michuano ya CAF kwa ajili amekuja kuichukua timu ambayo ilitoka kucheza fainali. Bahati nzuri naye hajaishusha timu kwenye hizo standards zake. Tumeona mapema kabisa anaweza akaipa Yanga taji la nyumbani, lakini kuna uwezekano pia kuchukua pia taji la shirikisho, lakini amefika hatua ya robo fainali kwenye michuano ya Champions League. Sio hatua nyepesi. Iliwachukua Yanga takriban miaka 25 kurudi tu kwenye group stage za Champions League. Kwa hiyo makochi wote wawili wana historia nzuri na Yanga, lakini mimi kwangu mimi bado Nabi ana ile heshima ya ziada kwa ajili amekuwa kocha ambaye amesimamia hii project ya Yanga kuanzia kutoka chini mpaka kuileta juu.
Simba Sports baada ya